Glory akajifuta machozi huku akiongea peke yake kwa sauti ya chini sana.
Sitakubali. Sitakubali Yusufu haoe. Labda kama mimi siyo Glory, nilisimama siku zote kwa ajili yake, nikapambania elimu yake mpaka kupata kazi katika hospitali kubwa kiasi kile.
Kisha Glory akanyanyuka na kuondoka kurudi nyumbani kwake, huku njia nzima akiwa analia kila anapoyakumbuka maneno ya Yusufu. Muda huo Dr. Gerard yupo Temeke kwa mzee Aidani akimfanyia vipimo mama mkwe wake pamoja na kuwapelekea vyakula. Baada ya Dr. Gerard kumaliza kumfanyia vipimo mgonjwa, ndipo akacheza na mtoto wake kidogo, alafu akamuaga mzee Aidani na kutoka nje ikiwa anasindikizwa na Salama. Na hapo ndipo Gerard alipoanza kumuuliza Salama, vipi, hela ya matumizi ya mtoto bado ipo? Salama akamjibu.
Ya, bado ipo, inatosha iliyopo.
Gerard akaingiza mkono mfukoni akatoa noti ya shilingi 10,000 akazihesabu kwa kiasi cha shilingi 100,000, ndipo akampatia Salama huku akimwambia, basi ongezea na hii katika mahitaji ya mtoto pamoja na hapa nyumbani. Salama akapokea na kuweka katika mfuko wa gauni lake. Alafu ghafla Gerard akashangaa kuona Salama anamkumbatia na kulaza kichwa begani mwake huku akiwa na sura ya unyonge, na kisha akaanza kusema.
Gerard, siku zote ninaishi na kidonda ndani ya moyo wangu kwa sababu ya kunisaliti kwako. Nilijiona kuwa ni mtu ambaye sina thamani kwako kwa sababu ulinichiti na mwanamke alinizidi kila kitu, kuanzia pesa, umri na hata uwezo wa kimaisha. Niliumia kuliko ambavyo wewe uliona, na nikakuchukulia zaidi ya sijui ni mwanaume mkatili kiasi gani. Nilikuchukia. Nilivyokuwa ninakuonyesha au kukuthaminisha, sikutegemea kama ungenifanyia yale. Hapo unaponiona, hata mahakamani nilikuwa nimeshakwenda kuchukua karatasi ya talaka, lakini sijaweza kukupa kwa sababu ndani yangu bado nina chembe chembe za kukupenda. Na isitoshe niliona unayemtesa hapa ni mtoto wetu Aidani. Yeye ndiye ambaye tunamtesa zaidi yetu. Sijui hata ni vipi itatokea, na sielewi ni vipi imetokea umeweza kunitoa kwenye maumivu na hasira niliyokuwa nayo kwako.
Kisha Salama akanyanyua sura kumtazama Gerard usoni huku akiendelea kumwambia,
Sijasahau kiapo chetu kanisani, hususan kiapo changu nilichoapa kanisani cha kuwa wewe ndiye ninayekupenda siku zote za maisha yangu. Gerard, nimekusamehe na nimeamua kusahau yote yaliyopita. Mimi ni mke wako, nipo tayari kurudi kuishi pamoja na wewe.
Gerard alijikuta machozi yakimdondoka huku akimtazama mke wake, alafu akamkumbatia na kukumbuka jinsi ambavyo ameishi katika maisha ya tabu tangu ambapo mke wake aliamua kuondoka nyumbani kwake. Baada ya kukumbuka hivyo, ndipo akamwambia Salama, asante sana mke wangu, hii ndio kauli ambayo nilikuwa natamani siku zote kuisikia ukiitamka. Asante Mungu, asante.
Nakupenda mke wangu, nakupenda mama, nakupenda mama. Salama akamfuta machozi Gerard, alafu akamkumbatia huku akisema.
Lakini nitaomba muda kidogo, kama wiki na siku kadhaa hivi, ili mdogo wangu arudi kutoka chuo awe hapa kumuuguza mama.
Gerard akauliza, kwani shemeji ameshamaliza chuo? Salama akamjibu.
Ya, ndo anamalizia mitihani yake ya mwisho kwa ajili ya kumaliza chuo kabisa. Kwa hiyo atakuwepo hapa nyumbani.
Muda huo Mariamu na Jeni wakawa ndo wanafika nyumbani kwa Bigesi. Wakateremka katika gari huku Mariamu akimwambia mdogo wake.
Leo sirudi nyumbani kwangu, nitalala hapa hapa kwanza.
Kabla Mariamu hajamaliza kuongea, ghafla ikasikika sauti ya Emmanuel akiita, Jeni. Hapo ndipo Jeni na Mariamu walipogeuka kumtazama Emmanuel kwa dharau. Kisha Jeni akamuuliza.
Ima, bado unakuja nyumbani kwetu unatafuta nini? Lakini we mwanaume?
Emmanuel akauliza, hivi ni kweli kuwa unataka kuolewa? Jeni na Mariamu wakatazamana usoni kwa mshangao, alafu akacheka kwa dharau. Ndipo Jeni akamjibu.
Ndiyo, naolewa. Vipi kwani?
Emmanuel akasema kwa ukali, akionekana kuwa ni mwenye jazba kupita kiasi. Ina maana Jeni haujali hisia zangu kwako? Unasahau tulikotoka mimi na wewe eh? Nakuuliza Jeni, unasahau kule Mbagala ambako ulikuwa tunakesha na njaa, hatukuwa na chochote, lakini... Kabla Emmanuel hajamaliza ya kuongea, huku Jeni akamalizia kwa kusema.
Lakini uliponisaliti kwa kwenda kwa Madam Safina, ndipo maisha yetu yalipobadilika na kuanza kuwa mazuri. Ukaniragai kwa pesa zako za kuongwa, huku ukinitoa mimba mpaka kizazi changu kikaharibika. Na kama haitoshi, mpaka ukaniletea ukimwi ndani. Ukavuruga maisha yangu yote hadi nikafikia hatua ya kupata uchizi kwa ajili yako. Si ndivyo hivyo vitu ambavyo unataka mimi nisivisahau? Eh? Sasa naomba ukae mbali na mimi, usinisogelee kabisa. Naweza kukua kwa jinsi ambavyo wewe nakuchukia. Mimi sio mke wako wala sio ex-wife wako. Sahau katika maisha yako kama kuna mwanamke anaitwa Jeni aliwahi kupita kwenye maisha yako.
Kisha Jeni akamwambia dada yake Mariamu aingie ndani, huku Emmanuel akabaki anawatazama na kusema kwa sauti ya chini sana, hiyo ndoa haitofungwa. Nipo tayari kufanya chochote katika hili, labda kama mimi sio Emmanuel, bado nakupenda Jeni mke wangu. Alafu Emmanuel akarudi ndani ya gari lake na kuondoka, ambapo bara baada ya kufika nyumbani kwa dada yake akamkuta Mr. Salumu yuko sebleni, akamsalimia na kutaka kupita kwenda chumbani, lakini Emmanuel alisimama baada ya Mr. Salumu kuanza kusema, hivi shemeji Ima, ni kwamba humu ndani dada yako amehama au ni vipi? Kwa sababu haiwezekani, ni mwezi wa pili huu, kila nikifika hapa simkuti. Hebu naomba uniweke wazi, sawa? Naomba niweke wazi tu, tangu nimerudi kwa mke wangu mkubwa, huyu dada yako sijawahi kupata unyumba na yeye. Sasa hiyo ni heshima ya wapi? Emmanuel akageuka kumtazama Mr. Salumu huku akimuuliza kwa hasira, kwani huko kwa mke wako mkubwa haupati unyumba wewe mpaka iwe lazima sana upate kwa dada yangu? Mr. Salumu akamjibu, shemeji, hebu niheshimu tafadhali. Mimi dada yako nimemuoa kwa ndoa halali kabisa. Emmanuel akaondoka kwenda chumbani kwake huku akisema kwa jazba, shemeji bwana, hebu niache mimi.
Kaa hapo msubiri, mimi nina mambo yangu mengi kichwani yanayonivuruga, alafu na wewe unataka kuniongezea mambo yenu. Ah. Baada ya wiki moja, katika visiwa vya Zanzibar, mida ya saa 2:30 usiku, katika hoteli ya White Sand, Chris alikuwa amekaa kitandani anachati na wafanyakazi wake katika simu. Mara Agnes akatoka chooni akiwa ameshika kipimo cha mimba ambacho alimuonyesha mume wake, na ndipo Chris alipotazama, alafu akashtuka baada ya kuona kipimo kile kinaonyesha kuwa Agnes ni mjamzito. Hapo ndipo Chris alipomkumbatia mke wake huku akishangilia. Muda huo katika hoteli ya Verde, Madam Safina na Yusha wakawa wamekaa katika kibaraza cha hoteli hiyo, wamekumbatiana wanatazama bahari, huku Madam Safina akiwa anasema,
Nimekununulia nyumba Masaki, nataka uhamie kule.
Yusha akauliza kwa mshangao, Madam, unasema kweli? Madam Safina akamjibu.
Ya, tutakaporudi Dar es Salaam tutafikia ofisini kwangu ukachukue hati ya nyumba na funguo.
Yusha alifurahi akambusu Madam Safina kwa mfululizo, mabusu yasiyohesabika. Huku jijini Dar es Salaam, Nancy na Farhani wakawa ndo wanaingia kwenye ndege kuelekea nchini Afrika Kusini kuwatembelea Mr. Mahaha na Evelyn, ambapo wakati wote Farhani alionekana kukunja sura kwa hasira kwa sababu Nancy alikuwa akimbusu na kumkumbatia bila ya hiari yake. Ilipofika saa 5:45 usiku, ndipo Farhani na Nancy wakafika katika uwanja wa OR Tambo, wakapokelewa na Mr. Mahaha pia Evelyn. Moja kwa moja akaelekea hotelini kupata chakula cha usiku, na ndipo akarudi katika apartmenti zao, ambapo Evelyn na Nancy walilala chumba kimoja, huku Mr. Mahaha na kijana wake Farhani wakalala chumba kingine. Lakini usiku mzima Mr. Mahaha alikuwa anamuwaza Evelyn kwa kuwa ndiye aliyezoea kulala naye, huku Nancy kwa jinsi anavyohisi baridi akawa anatamani angekuwa amelala na Farhani ili amkumbatie. Muda huo Yusufu akawa ndo anafika nyumbani kwake akiwa ametoka katika kikao cha harusi yake, ikiwa wiki ijayo ndiyo send off ya Jeni. Yusufu alipoingia na gari ndani ya geti la nyumbani kwake, akamkuta Gloria amesimama barazani. Hivyo Yusufu aliteremka kwenye gari na kusogea pale barazani huku akiuliza, Glory, vipi usiku wote huu nyumbani kwangu? Glory akamtazama Yusufu kwa macho makali na kumwambia,
Ninaomba haraka sana uachane na hayo masuala ya kutaka kuoa.
Yusufu akamjibu, siwezi. Glory akasema kwa ukali.
Mimi ndio naitakiwa kuolewa na wewe Yusufu, na sio huyo binti unayetaka kumuoa.
Yusufu akauliza kwa dharau, mimi nikuoe wewe? Si nitaonekana chizi kwa jinsi ambavyo tumepishana umri? Laiti kama tungekuwa ni familia moja, basi wewe ningekuwa nakuita mamangu mdogo. Glory akasema,
Leo hii mimi ni mamako mdogo eh? Sasa kaa ufikirie mara mbili, kunioa mimi au huyo mwanamke wako. Kwa heri.
Kisha Glory akaondoka kurudi nyumbani kwake. Siku ya pili asubuhi, Nancy na Evelyn Kila mmoja aliamka akiwa anaona ni kama anaumwa, lakini Nancy alipata hofu ya kuwa ni kama ana mimba. Hivyo baada ya Evelyn na Mr. Mahaha kuondoka kwenda kwenye vikao, ndipo yeye akaenda kutafuta kipimo cha mimba, ambapo mara baada ya kujipima akakuta kuwa ni kweli ni mjamzito. Na moja kwa moja Nancy akagundua kuwa mimba hile siyo ya mwanaume mwingine yeyote zaidi ya Farhani. Sugar Mama.